Tuimbie huo wimbo ambao umeufanya.
Ndio.
Tuimbie. Angalia kamera.
Ina bambo kisikiza ina mada, kila kona imeshika tu vinoma. Kama unafiga cheza nayo dada, ukilia tu utaachwa vibaya. Acha kasheshe utazikwa vibaya. Fuata fuata usifosi mapenzi, alikuacha ukalia vishenzi. Bila kujali bibi sikupendi, you don't care to what you do. Shake your bamba, show me how you do it. Come over, come over tujilete. Hii party inashika tu mpaka che, bila wasiwasi nipeni kupe. Shena ilamba kwa ulimi tu, bila maringo utaniona kama chizi. Ina bambo kisikiza ina mada tu, ina mada wala.
Ai! Na mada kabisa. Umesema hiyo ni bongo hiyo.
Yeah.
Ni msanii mgani unaangalia pale hivyo nini kwenye bongo? Unajua bongo sana sana inachezwa na 254 pale hivyo tukivuka boda Tanzania. Ni msanii mgani alikuinspire ukaanza bongo?
Msanii wa bongo.
Okay, mwenye alikuinspire yani ndio ukaanza mziki sasa hivi.
Mimi naweza sema ni Bahati, lakini naweza sema ni
Hello guys, welcome or welcome back to this beautiful and awesome YouTube channel. And if you're new here, please, please, please consider subscribing because a lot of interviews and stories is coming. So guys, niko maeneo fulani hivi ya Naivasha, mahali ambapo kutakuwa na award kubwa ambayo inakuja kupeano ya Gala Award, na tumepatana na msanii mmoja. So huyo msanii ndio tunataka tupige story naye ili tujue mambo yake iko namna gani. So msanii ni aje?
Poa poa.
Uko chonjo?
Niko poa poa.
Wazi wazi. So we ni mwanamuziki au?
Yeah, ndio.
So no wonder nimekutafuta hapa hivi kwenye channel, nimekuona pale hivyo kwa channel yako umekuwa ukifanya mziki. Before tuanze, unaweza tuambia jina lako ni lipi?
Yeah, I'm Shy Boy pale YouTube Shy Boy.
Ongeza sauti.
Yeah, I'm Shy Boy pale YouTube napatikana kama jina Shy Boy. Yeah, na pia tunapiga bongo.
Napiga bongo pia. Okay. Umesema unapiga bongo. Kuna wimbo mwingine unapiga nini isipokuwa bongo juu kuna wasanii ambao wanapiga wimbo nyingi?
Aze.
Napiga bongo tu.
Bongo tu.
Okay. Mziki umekuwa ukikupeleka aje so far?
So far seme mziki iko poa. Hakuna panda shuka yani. Yeah.
Challenges zipo?
Zipo lakini tunang'ang'ana tu.
Ni challenge kaa zipi unapitia pale hivyo kwenye mziki wako?
Tuseme like studios, but yote haikosekani.
Studio. Ni hela inapokosekana kwenye studio?
Yeah, ndio kihela yani.
Okay. So hapa Naivasha wasanii ni wengi zaidi zaidi zaidi, lakini wengi ukiwaangalia ni kung'ang'ana wanang'ang'ana. Kuna changamoto zenye we hupitia uki approach tuseme msanii mfanye ngoma naye, anakuambia sijui hataki stori zako juu anaona we uko chini. Kuna vitu kama hizo umekuwa umepitia?
Bado sijapitia mambo kama hayo bado.
Na kuna collab yoyote umefanya?
Ndio.
Umefanya na msanii wa Naivasha ama wa nje?
Wa Naivasha bado.
Unaweza tuimbie huo wimbo ambao umeufanya?
Ndio.
Tuimbie. Angalia kamera.
Ina bambo kisikiza ina mada, kila kona imeshika tu vinoma. Kama unafiga cheza nayo dada, ukilia tu utaachwa vibaya. Acha kasheshe utazikwa vibaya. Fuata fuata usifosi mapenzi, alikuacha ukalia vishenzi. Bila kujali bibi sikupendi, you don't care to what you do. Shake your bamba, show me how you do it. Come over, come over tujilete. Hii party inashika tu mpaka che, bila wasiwasi nipeni kupe. Shena ilamba kwa ulimi tu, bila maringo utaniona kama chizi. Ina bambo kisikiza ina mada tu, ina mada wala.
Ai! Na mada kabisa. Umesema hiyo ni bongo hiyo.
Yeah.
Ni msanii mgani unaangalia pale hivyo nini kwenye bongo? Unajua bongo sana sana inachezwa na 254 pale hivyo tukivuka boda Tanzania. Ni msanii mgani alikuinspire ukaanza bongo?
Msanii wa bongo.
Okay, mwenye alikuinspire yani ndio ukaanza mziki sasa hivi.
Mimi naweza sema ni Bahati, lakini naweza sema ni
Bahati ndio alikuinspire?
yeah, tuseme hapa Kenya Bahati, lakini kule nje bado.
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 Kwa hivyo utambui mziki wa pale 254, unatambua 254.
Yeah.
So kulikuwa na debate pale hivyo juzi juzi tu, si kitambo, like one year ago, na mcheshi mmoja pale hivyo ambaye anaitwa Eric Omondi alikuwa akipigania mziki wa nini wa Kenya. Alikuwa akisema foreign music uchezwe 25% nayo mziki wa Kenya uchezwe 75% pale hivyo kwenye radio na kwenye TV. Unaweza kubaliana na Eric ama kuna pendekeleo yenye uko nayo kwenye Eric wakati alikuwa akisema wimbo wa Kenya uchezwe sana kuliko wa foreign?
Yeah, ndio.
Aje sasa?
Maana wasanii kama sisi wasanii wa Kenya tunafaa pia, yani mafans wanafaa kuwa wana, yeah, we need that support.
Okay.
Yeah, ndio maana tunataka pia mafans watusupport yani.
Okay. Kuna msanii yote sasa mkubwa unaweza taka kufanya kazi naye all project?
Msanii mkubwa?
Yeah, mkubwa hapa hivi wa nchini Kenya sasa hivi. Yaani msanii mwenye dream uko na dream ya kuipatana naye upige mziki naye at least akuinue sana pale hivyo kwenye mziki wako kalia yako.
Yeah, ndio.
Msanii yupi huyo?
Mi hupenda Trio Mio tu.
Trio Mio.
Trio Mio.
Na Trio Mio afanye mziki kaa huyo wa Bongo?
Lakini
Trio Mio anafanya gengeton ama Arbantone?
Yeah, napenda mziki wake yani. Nafuatilia sana although sifanyi rap, nafanya bongo bado.
So that means mkifanya collab naye wewe utafanya wako, yeye afanye wake.
Yeah, ndio.
Wow. Unaweza mwambia aje pale hivyo, maybe atawatch hii video ama kuna mtu fulani ana uwezo wa kumfikia anaweza tuma huu ujumbe, unaweza ambia aje Trio Mio?
Ah, mimi naweza mwambia tu yani napenda vile anafanya yani. Na ningependa pia support yake yani, na pia ajue nampenda bado.
Unaweza mpenda? Unampenda?
Yeah, ndio nampenda.
Wow. So guys, hapa hivi tuko kwenye Gala Award na interviews zitakuwa mob. So hapa hivi unatarajia nini kwenye hii Gala Awards leo?
Tunatarajia makuu. Najua everything will be good. Yani kila kitu itakuwa poa, yani itakuwa fresh.
Na unaona kaa kuna wakati mmoja utakuwa hata wewe ukipewa award?
Yeah, sure.
Kuna project yote sasa hivi unatarajia kufanya pale hivyo kwenye wimbo wako? Soon soon.
Yeah.
Collabo or solo?
Kuna collabo pia kuna solo.
Okay.
Yeah.
So guys, huyo ndio msanii ambaye tumekuwa tukipiga interview naye. So guys, continue subscribing, liking and sharing, and I will meet you to the next one. Adios.